Habari za wakati huu mtazamaji, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watu wasiojulikana wamepasua bomba linalopitisha maji taka katika eneo la Ubungo National Housing jijini Dar es Salaam na kusababisha maji hayo ya taka kutiririka kwa wingi katika makazi ya watu na kuleta hofu kwa wakazi hao kuhusu uwezekano wa kupata magonjwa ya milipuko. Wakazi wa mtaa huo wakiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na afisa afya wa kata Ubungo wameiambia Kurasa kwamba kupasuliwa kwa bomba hilo kumesababishwa na mtu anayedaiwa kutaka kujiunganisha kwenye mfumo huo wa maji taka bila ya kufuata utaratibu.
Hii hali nimeanza kushuhudia asubuhi. Ndio tukaanza kuona maji yanamwagika, lakini alishaanza kama siku mbili tatu hivi au nne kuanza kumwagika kidogo kidogo. Lakini ila leo ndo yamezidi, yani ndo natoka mengi kama vile pale mnavyoona.
Alafu hilo bomba limefukuliwa upande wa kulia na kushoto. Kasema wewe alikuwa anafukua hapa nani? Huyu ndo aloleta tabu yote hii. Kwa sababu haya machemba yanajaa gesi. Sasa ukitoboa sehemu yote inapata sehemu ya kupumulia. Sasa maji yamepumulia hapo. Yanamwagika sana kwenda kwa wakazi. Hali ni mbaya kwa kweli.
Kwa sababu hali ishakuwa ni mbaya kwa kipindi hichi. Hatua za kwanza ni wananchi wenyewe makubali kuchanga kwa ajili ya kununua kiasi cha sementi mfuko mmoja na mchanga kidogo ili tudhibiti kwanza hii hali kwa kipindi hichi.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa tutafanya uchunguzi wetu wa kitaalamu wa kiafya ili tubaini kwamba uzembe ulikuwa wapi ili tuwachukulie hatua hao ambao wamesababisha huo uzembe.
Tuendelee kupekulia Kurasa kwa hili. Vikundi vitatu vya walezi wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu na waliopoteza wazazi wao katika kata ya Makurumla jijini Dar es Salaam leo vimetoa msaada wa vifaa mbalimbali vya elimu kwa wanafunzi wa shule ya msingi Mianzini. Msaada huo ni pamoja na vitabu vya kusoma, madaftari, viatu na sare za shule pamoja na vyakula, ambapo akizungumza katika hafla hiyo mmoja wa wawezeshaji wa vikundi hivyo Bi Farida Momba amesema lengo ni kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata elimu bila ya kujiona wanyonge.
Vikundi hivi vimejiwekea mifumo mitatu ya uchangiaji wa pesa. Fungu la kwanza ni hisa, fungu la pili ni jamii, fungu la tatu ni la watoto. Sasa kutokana na mafungu haya matatu, fungu hili moja hasa ndio madhumuni lilotuleta hapa, kwa sababu ni fungu la watoto, tumelileta ili madhumuni yake ni kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Sera ya elimu bure imefanya watoto wamekuwa wengi katika shule. Tumepata watoto wengi wa aina mbalimbali. Wale wengine walikuwa wanashindwa kuletwa shuleni wameletwa miaka hii ya hivi karibuni. Kwa hiyo wako ambao kusema ukweli mazingira yao ni magumu kuliko maelezo. Na msaada huu utawasaidia sana kuweza kuboresha namna ya usomaji, jinsi ya kuweza kujikimu hata wanapokuwa hapa shuleni. Manake mahitaji yao kusema kweli ni yale ambao ni ya kawaida sana, lakini pia wanakosa.
Hata hivyo, mmoja wa wazazi mwenye mtoto mlemavu katika shule hiyo aliangua kilio cha furaha baada ya kupatiwa msaada wa pampers za kuvaa mtoto wake aliyepooza miguu na kiuno, hali inayomsababishia kushindwa kwenda shule kutokana na kutokwa haja kubwa na ndogo mara kwa mara.
Nashukuru sana, nashukuru jamani. Nashukuruni sana kwa msaada wenu jamani. Asanteni, msiishie kunisaidia mimi, tusaidie na wengine. Asanteni.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa ngazi ya mtaa wakiwemo madiwani na wenyeviti wa serikali za mitaa nchini Tanzania wameelezwa kuwa na mchango mkubwa wa kusaidia kuleta maendeleo katika maeneo yao kama watawezeshwa kwa kupewa elimu. Mkurugenzi wa TGNP mtandao Bi Lilian Liundi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati mtandao huo ukiwa unakutana na viongozi hao kwa lengo la kuwapatia elimu shirikishi itakayosaidia kuongeza ufanisi wa maendeleo katika maeneo yao.
Tunazungumzia sana kwenye haya malengo ya maendeleo endelevu ya kidunia na wajibu wa viongozi wa serikali za mitaa na wajibu wa wananchi kwa ujumla, kwa sababu unajua wananchi ndio wako kule. Kwa hiyo tunaona kwamba hii itasaidia sana, na tungependa kwamba hata asasi za kiraia hata serikali waendelee nao kutoa hamasa ya hii kwamba wanao viongozi waweze kuongeza nguvu katika kushirikiana na wanajamii, kupanga mipango pamoja, kuitisha vikao vile vya ambavyo vipo vya kitaratibu vya kisheria na vingine ambavyo ni vya dharura katika kuleta maendeleo katika jamii yetu ya Tanzania. Na hapo ndio tutakapoona maendeleo bila ubaguzi, wanawake wawepo, wanaume wawepo, vijana wawepo, kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwepo kama malengo yanavyosema.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.